Wa zamani Benjamin Netanyahu akipania kurejea madarakani pamoja na washirika wake wa vyama vya mrengo wa kulia. Uchaguzi wa leo unafanyika baada ya serikali ya muungano wa mageuzi uliovileta pamoja vyama vinane kusambaratika. Vyama hivyo vilifanikiwa kumwondoa madarakani Netanyahu, lakini vikashindwa kuleta uthabiti wa kisiasa. Waisraeli wana muda hadi saa 2 usiku saa za Israel kupiga kura na baadaye mchakato wa kuunda serikali ya mseto utaanza. Waziri mkuu aliye madarakani Yair Lapid anataka kuendelea kushikilia madaraka huku chama chake cha Yesh Atid kikiwa nyuma ya chama cha Likud cha Netanyahu katika kura za maoni. Lapid amewahimiza Waisraeli wajitokeze kupiga kura kwa mustakabali wa watoto wao na taifa lao. Algiers. Viongozi wa nchi za Kiarabu leo wanakutana katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, kwa ajili ya mkutano wa kilele tangu mkururo wa mikataba ya kurejesha mahusiano ya kawaida na Israel ambayo imeligawa eneo hilo. Tangu mkutano wa mwisho wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu mnamo mwaka 2019, nchi kadhaa wanachama wa jumuiya hiyo yenye nchi 22 wanachama ambazo kwa miongo kadhaa zilikuwa zikiunga mkono azma ya Wapalestina kutaka taifa lao huru, zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco, zimerejesha mahusiano ya kawaida na Israel. Mwenyeji wa mkutano wa leo na kesho, Algeria inabaki kuwa muungaji mkono mkubwa wa Wapalestina. Mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia, mwanamfalme Mohammed bin Salman, Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco, viongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain hawatahudhuria mkutano huo. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan atazungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin na wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika siku zijazo kwa lengo la kurejesha mkataba wa usafirishaji wa nafaka. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu wakati alipozungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul. Cavusoglu amesema wanaamini watafanikiwa kupata mwafaka kwa kuwa mkataba huo una manufaa kwa kila mtu. Urusi ilitangaza Jumamosi iliyopita kuwa inasitisha ushiriki wake katika mkataba huo uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki mwezi Julai, ambao uliruhusu usafirishaji wa nafaka ya Ukraine kuanza tena. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tashkent. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amehimiza mageuzi ya sera ya Ujerumani kuelekea China muda mfupi kabla ya ziara ya kansela Olaf Scholz mjini Beijing. Akizungumza hivi leo wakati akiwa ziarani katika Jamhuri ya Asia ya Kati ya Uzbekistan, Baerbock amesema mfumo wa siasa wa China umebadilika sana katika miaka ya hivi karibuni na sera ya China sharti ibadilike. Scholz anatarajiwa kuzuru Beijing Ijumaa katika ziara yake ya kwanza tangu alipoingia madarakani. Baada ya kukutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Uzbekistan Vladimir Norov katika mji mkuu Tashkent, Baerbock amesema anatarajia Scholz atauwasilisha msimamo wa kisera wa Ujerumani kwa kiongozi wa dola la China Xi Jinping. Amesema lazima iwekwe wazi kwa China kwamba suala la ushindani wa haki, haki za binadamu na kuheshimu sheria za kimataifa ni msingi wa ushirikiano wa kimataifa. Umoja wa Mataifa, New York. Nchi 50 za Magharibi zimeihimiza China kuwaachia huru wafungwa wa jamii ya Waigur na kutekeleza kikamilifu mapendekezo yote katika ripoti ya Umoja wa Mataifa inayoituhumu kwa uwezekano wa kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya watu wa jamii hiyo na makundi mengine ya Waislamu. Nchi hizo zimeitaka China ichukue hatua za haraka kuwaachia huru wale wote wanaonyimwa uhuru wao katika mkoa wa magharibi wa Xinjiang. Balozi wa Canada katika Umoja wa Mataifa Bob Rae alisoma taarifa katika mkutano wa kamati inayoshughulikia masuala ya haki za binadamu ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akielezea wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu nchini China na kushindwa kwa serikali ya mjini Beijing kujadili matokeo ya ripoti hiyo kuhusu ukiukwaji wa haki za Waigur na makundi mengine ya Waislamu. Seoul.
Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imeikosoa Marekani kwa kutanua luteka za pamoja za kijeshi na Korea Kusini ambazo inadai ni mazoezi yanayolenga kufanya uvamizi. Korea Kaskazini imetahadharisha itachukua hatua kali kujibu luteka hizo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini imetolewa wakati Marekani na Korea Kusini zikifanya luteka za angani zinazohusisha ndege za kivita zaidi ya 200 zikiwemo ndege chapa F-35 wakati zinapoimarisha mifumo yao ya ulinzi kufuatia hatua ya Korea Kaskazini kuendelea kufanya majaribio ya makombora na kuongezeka kwa kitisho cha nyuklia. Na hatimaye Munich. Mechi za ligi ya mabingwa ya Ulaya zinaendelea leo huku Bayern Munich ikiwa mwenyeji wa Inter nyumbani Allianz Arena. Beki wa kati wa klabu ya Bayern Matthijs de Ligt atakosa mechi hiyo pamoja na Leroy Sane ambaye amerejea katika mazoezi baada ya kuuguza jeraha kwa wiki mbili. Kocha wa Bayern Julian Nagelsmann amethibitisha kwamba wachezaji hao hawatakuwa katika kikosi chake dhidi ya Inter. Wakati haya yakiarifiwa, mshambuliaji wa Inter raia wa Ubelgiji Romelu Lukaku amejeruhiwa na atakosa mtanange huo. Katika mechi nyingine za leo, Bayer Leverkusen itakuana na Bruges ya Ubelgiji huku Eintracht Frankfurt ikiwa na miadi ugenini na Sporting Lisbon. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW.